Kabisa.
Kuna jambo najiuliza hapa. Simba ilianza kuvuna pesa tangu ilipoingia makundi. Baada ya kutoka makundi ikaja ikiingia robo finali.
Yeah.
Robo finali, nusu finali ikavuna tena kitita.
Yeah.
Sasa hizi tena finali na kitita.
Yeah.
Naona kama Simba inakwenda kufaidika kweli kweli. Haya makundi, robo, nusu na finali sasa. Nikipiga hesabu hizi pesa zote mzee Data, naona Simba kweli ni tajiri kweli kweli.
No, bwana, swali zuri sana, swali ambalo binafsi nimekuwa nikikumbana nalo mara kwa mara na umefanya vyema kuliuliza, tutafafanua.
Naam. Ndio.
Nimeshawahi kufafanua kupitia J&R Mtita mara kadhaa, lakini kupitia kwenye channel ya Mbwaduke Stats Sport Next Level tumefafanua kwa kina kwenye ubao, lakini maswali bado yanakuja.
Yes.
Si vibaya, ni wajibu wetu kutoa ufafanuzi kwa sababu hatutapungukiwa na lolote tukirudia tena kufafanua, ali kaumu yote ipate kuelewa, ikiwamo ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nimepatia hii, niko vizuri hakika.
Umepatia vizuri kabisa. Excellent.
Sasa iko hivi, kabla sijatoa ufafanuzi kuhusiana na hilo, kwanza tujiulize, hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara huwa mwisho wa msimu bingwa si ana zawadi yake?
Ndio.
Sasa mimi nitatambaa na bingwa kwenye misimu kadhaa hivi kwenye zawadi hizi za Azam na NBC, benki ya NBC ambao ni title sponsor wa ligi kuu Tanzania bara. Natolea tu mfano, bingwa pale juu kwenye ule mwaka Azam Media wana commit, wanatia mzigo mrefu wa miaka mingi, lakini wakati zinaanza kulipwa, kwa sababu nasema hivi kwa sababu kila msimu kuna kama ka increment kanyongeza fulani kwa asilimia ambako kinaongezeka, lakini bingwa ni milioni 500, wa pili milioni 250, wa tatu milioni 225, wa nne milioni 200. Hapa tuko vizuri, ligi yetu inatoa pesa nyingi, na hapa ninataja bila kuhusisha vile vinyongeza, na hapa nataja fedha hizi kutoka Azam Media, bado hujaongeza za NBC ambazo katika wakati huo milioni 500 ilikuwa na milioni 100, napata milioni 600.
Kwa vizuri.
Sasa nachukulia hii mtiririko huu. Timu inayokwenda kutoa ubingwa katika safari yake katika msimu huwa ikianza tu lazima ianze namba moja pam mpaka bingwa apate zile milioni 500. Kuna safari, wakati mwingine timu inaweza ikawa nje ya top 5 ikafanya vizuri ikapanda ikawa ya 4, halafu ikawa ya 3, inaweza ikawa ya pili, ikawa ya kwanza, ikashikilia hapo hapo mpaka msimu umeisha ikawa bingwa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Msimu uliopita bingwa Yanga. Hivi Yanga alivyoanza ligi aliongoza yeye mpaka kamaliza?
Hapana.
Hapana. Kuna timu zilipishana pishana pale juu. Kuna wakati mwingine unakuta hadi Fountain Gate tunazungumza msimu huu wewe.
Hadi Fountain Gate.
Msimu uliopita nazungumza.
Okay.
Msimu uliopita uliozaa bingwa ambaye ndo Yanga mpaka sasa.
Hassan Mlali aliongoza ligi.
Azam, timu tofauti tofauti. Swali, Yanga kabla ya kuwa bingwa, kwa zile nafasi walizoshikashika zile, maana zile zina fedha zake kila position.
Ndio.
Je, wakati anapewa hizo zawadi ya kumaliza bingwa, ilianza ulipokuwa namba 5, ile mamilioni ya nafasi ya 5 unapewa. Ukiwa nafasi ya 4 inachukua ya nafasi ya 4 unapewa. Ukiwa nafasi ya 3 unapewa. Wakati ulipokuwa wa pili umepewa, alafu bingwa unapewa. Ipo hiyo dunia. Ushaona majibu, ushatoa. Kwa sababu kama hivi basi timu zingekuwa zinafanya ujanja, zinajua zinaweza kuchukua ubingwa. Unajiachia kwanza kwa nafasi ya 7, unachukua mpunga nafasi ya 7. Ligi yetu nafasi na laki tofauti baina ya nafasi moja na nyingine ni milioni 5 5. Yaani timu kufikia moja ya 5, moja ya 6, kiasi cha fedha anazopata kama tuzo kutoka kwa wadhamini kwenye ligi kuu Tanzania bara tofauti yao ni milioni 5 5. Isipokuwa wale wa chini kule kwenye off kwenda chini ilikuwa flat milioni 20. Sasa kama ni hivyo, timu ili ipate pesa nyingi, kwa sababu ukichukua tu nafasi ya kwanza ukamaliza ligi utapata ile milioni 500. Ili upate nyingi itabidi ujiachie kwanza, uwe nafasi ya 7 kuna hela yake, alafu uwe nafasi ya 6 kuna hela yake, alafu nafasi ya 5, alafu kuna kipindi uwe nafasi ya 4 kuna hela yake, alafu nafasi ya 3. Sijui unanielewa vizuri? Naamini ukinielewa wewe na watazamaji wako wataelewa vizuri zaidi.
Yes. Kabisa kabisa.
Sasa vivyo hivyo, kama unaona haiwezekani katika ligi kwamba mchakato wa kuelekea kwa bingwa eti ulimopita mote zawadi yake upewe, haiwezekani. Na huku ndipo hivyo hivyo, ni kwamba pale unapoishia ndo unapata kitita chake kwa nafasi ulioishia, sio kwamba kila unapopita unapewa. Sio, unaelewa vizuri? Umenielewa vizuri?
Vizuri kabisa.
Kwamba unapopita mule, utakapoishia ndo unapewa fungu lake.
Sio kila unapopita unapewa.
Kwa mfano katika kombe la shirikisho, natumia kama mfano maana tunazungumzia hapa wekundu wa Msimbazi mnyama ambao wako finali kombe la shirikisho, ni kwamba ukiingia makundi kwenye kombe la shirikisho, maamuzi ya kikao cha kamati tendaji cha CAF yalifanyika Julai 6 mwaka 2022.
Pewa fungu lake. Na
Tuzo zake zawadi ni kama ifuatavyo. Ukimaliza katika nafasi mbili za mkiani kwenye hatua ya makundi unapata dola 400,000.
dola 400,000.
Dola 400,000. Sasa Usije ukamaliza juu kileleni afu unadai mbona kuna kipindi mimi nilikuwa mkiani kabla sijacheza. Baki itabidi upewe ya mkiani, alafu ukimaliza top 2 kule na upewe. Hapana. Ukimaliza baada ya michuano imekamilika mechi sita sita za hatua ya makundi, nafasi uliyomalizia ndio inaangaliwa unataka upate shilingi ngapi. Yule wa mkiani na wa pili kutoka mkiani. Yaani kwa lugha nyingine timu ya 4 na timu ya 3 zinapata dola 400,000 kwenye kombe la shirikisho. Ukimaliza top 2, yani timu mbili zinazofuzu kwa robo finali kombe la shirikisho, maana ni zile mbili zinazoongoza ndo zinaenda robo finali, unapata dola 550,000. Ushaelewa? Haya. Ukitoka robo ukienda nusu finali unapata dola 750,000. Maana yake wewe uliyefuzu robo finali zile dola 400,000 hazikuhusu. Itakuhusu nafasi yako uliyomaliza ambayo ni robo. Lakini ile robo nayo ukivuka ukienda nusu, fedha za robo hazikuhusu. Wewe pesa zako zinakuwa ni zile za nusu finali ambayo ni dola 750,000. Ukifanikiwa ukienda finali, dola 750,000 hazikuhusu, sio level yako hiyo. Wewe umeenda finali, waachie walioishia nusu finali, waachie Stellenbosch, waachie CS Constantine, hao ndio wanachukua zile dola 750,000. Wewe kitita chako kiko finali. Kwa finali pale pana dola milioni 1 ambayo kwa mbadilishano wa fedha wa BOT jana nimeangalia hapa, leo ni tarehe ngapi tunazungumza? Tarehe 28.
20
Tarehe 27 kabla siku haijapinduka kuingia tarehe 28, dola moja ya Kimarekani Benki Kuu ya Tanzania ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi za Kitanzania 2690. Nimetumia neno inanunuliwa, sijatumia neno inauzwa.
Inanunuliwa, inauzwa.
Inauzwa, sorry, inauzwa. Yaani wewe ukaenda kununua, kubadilisha. Manake wewe sasa pale ndo unaenda kuipeleka dola alafu upate shilingi.
Yaani mimi Tanzania nataka nitoe dola nichukue T shilingi.
Ehe.
Yes.
Ambapo hapo sasa mbadilishano ni dola moja ni shilingi 2690. Kama wewe unapeleka dola,
Dola. Nachukua 2000.
wewe kama unapeleka shilingi upate dola ni 2690. Sio kinyume chake. Hapa lazima tufafanue vizuri, sababu bei zinatofautiana, unanunua unauza.
Ndio.
Wewe kama unapeleka shilingi upate dola ni shilingi 2690. Ili tusicomplicate hesabu hapa, tuachane na kinyume chake. Ni kwamba wewe una dola, amini una shilingi unataka upate dola, itabidi upeleke kila dola moja shilingi 2690. Hapa nadhani nimeeleweka. Wasicomplicate. Tumezungumzia hili, wewe ndio unaenda kununua dola. Kwa hiyo hapa kama unaenda kununua utatoa shilingi 2690 upate dola moja. Sasa unapozungumzia dola milioni 1 unazungumzia shilingi za Kitanzania, utachukua 2690 zidisha mara milioni 1, ambapo utapata bilioni 2 milioni 690 kwa kufuzu fainali, kwa sababu tayari kwenye kikao hiki cha kamati tendaji cha Julai 6, 2022 timu ikitinga fainali anaitwa mwana fainali, anapata dola milioni 1. Kwa hiyo sasa ikitokea Simba na RS Berkane mechi zao mbili za Mei 17 na Mei 25 inamalizikia nyumbani kwa Simba, ambayo likely itakuwa kwa Mkapa au vinginevyo, lakini nyumbani kwa Simba ni kwamba Simba akitoa ubingwa atapata dola milioni 2. Dola milioni 1 haimuhusu kwa sababu yeye atakuwa sio mwana fainali, atakuwa bingwa. Kwa hiyo yeye atachukua dola milioni 2 ambazo kwa mbadilishano wetu wa fedha itakuwa sawa na fedha za Tanzania bilioni 5 milioni 380. Kwa wakati anachukua hizo akiwa bingwa, hahusiki tena na fedha za kuwa mwana fainali, kwa sababu yeye tu sio mwana fainali, yeye ashakuwa bingwa. Finalist anakuwa yule aliyefungwa ambaye ni first runner, anapata dola milioni 1. Kwa hiyo unaweza ukapata dola milioni 1 kama ubingwa ujichukua. Ukichukua ubingwa hazikuhusu, unachukua dola milioni 2. Sio kwamba ukishakuwa bingwa sasa maana yake utachukua zile dola milioni 2 ambayo kwa fedha ya Tanzania ni bilioni 5 milioni 380. Alafu hapo hapo baadaye uchukue za fainali, unasema mimi nimekuwa bingwa baada ya kufika fainali, wakupe na zile. Alafu tena unasema nilipita nusu fainali, wakupe za nusu fainali. Alafu tena unasema je, na robo nilipita ndio maana nilifika nusu fainali, wakupe za robo. Alafu useme simaliza top 2, wakupe zile 550,000 kwa kuma, yaani 550,000 ndio za robo fainali, kwa sababu nusu ndio 750,000, robo 550,000 wakupe. Alafu kabla sijamaliza pale juu pale top 2, unajua kuna kipindi nilikuwa mkiani mimi, 400,000 wakupe. Haipo hivyo, haipo hivyo kwenye michuano ya CAF, haipo hivyo nafikiri kwenye michuano karibu mingi duniani hakuna utoaji tuzo kwa fedha za namna hiyo, kwa sababu hata watoaji wangefilisika.
Okay. Bwana mzee wa data, mimi ni kupata kwa uzuri.
Yeah.
Na hii yanikumbusha kuna mtu kule YouTube aliandika.
Yeah.
Najiuliza kitu kimoja, mzee wa data hapa anazungumza fact.
Yeah. Yeah.
Hasomi popote na wala haangalii kitu chochote. Hivi anawezawezaje?
Passion.
Neno fupi tu, passion. Kitu ukipenda ni rahisi kuzama nacho, utakachoshika kitakaa kichwani. Simple like that.
Basi.